Amen, amen. Kwa hiyo somo letu leo linasema kubomoa kalenda za kichawi, kubomoa kalenda za kichawi au kuvunja kalenda za kichawi. Kila mwenye mdomo naomba tamka, sema kubomoa kalenda za kichawi au kuvunja kalenda za kichawi. Rudia tena, au kuvunja kalenda za kichawi. Naomba watoto pekee yenu sema kubomoa kalenda za kichawi. Watoto huko wote huko sema kwa pamoja. 1 2 3. Katikati 1 2 3. Mwishoni 3. Madhabahuni 3. Kanisa zima 1 2 3. Kwa nguvu zaidi. Kwa nguvu sana. Alafu mgeukie yule anaye mwambie rafiki yangu. Mwambie rafiki yangu. Hata kama ni mkeo au mmeo, mwambie tu rafiki yangu. Dunia hii unayoiona kuna kalenda za kichawi. Mtu kabla hajapata matatizo ama ajali ama kufariki ama kuachwa ama kufukuzwa kazi, kunakuwa na kalenda. Mwambie kunakuwa na kalenda ulimwengu wa giza. Ile kalenda yao wanapanga matukio ya kupata wewe. Leo vunja, leo bomoa, leo haribu, leo angamiza, utakuwa salama. Mwambie utakuwa salama. Amen. Mpe Yesu vigelegele kwa Yesu. Somo letu linasema kuvunja, kubomoa kalenda za kichawi au kuvunja kalenda za kichawi. Naomba nisikilize kwa makini sana, na ukinielewa vizuri itakuwa rahisi kuomba. Amen. Ndugu zangu, hapa duniani kuna kalenda za kichawi kabisa. Dunia hii unayoiona kuna kalenda za kichawi kabisa kabisa. Watu wengi sana wameangamia kwa sababu ya kalenda za kichawi. Watu wengi wameangamia, watu wengi wamepata matatizo, watu wengi wagonjwa, watu wengi wamepata ajali, watu wengi ndoa zimevunjika, watu wengi chumba zimevunjika, watu wengi wamefukuzwa kazi, watu wengi wameibiwa biashara zao, watu wengi wamedhulumiwa mali zao. Lakini msingi wake kabisa kuna kalenda za kichawi. Kalenda za kichawi ni mpangilio ambao unapanga ulimwengu wa giza kwa ajili ya kuleta matukio kwa watu. Kuleta matukio kwa watu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kalenda ya kichawi ni matukio yanayopangwa kwenye ulimwengu wa giza. Yanayopangwa kwenye ulimwengu wa giza. Wanapanga kabisa, mwezi wa kwanza yampate haya, mwezi wa pili yampate haya, mwezi wa tatu yampate haya, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, 12. Wanapanga matukio kabisa yaweze kumpata mtu. Inakupata tatizo, unafikiri bahati mbaya, kumbe sio bahati mbaya, kumbe limepangwa kabisa katika ulimwengu wa roho. Na hata sasa tunaongea hivi, kuna wengine hapa kalenda za kichawi zinaonyesha ulimwengu wa roho kwamba hawatakiwi kuvuka mwaka huu kuingia 2021. Kalenda kichawi inakataa, inasema hutavuka mwaka huu. Unashangaa kwa kadiri saa inakwenda, dakika zinakwenda, siku zinakwenda, unashangaa ndivyo mwili wako unabadilika. Unashangaa kadiri unavyozidi kwenda, unakwenda, unakaribia kwenda kwenye mwaka mpya, unashangaa tu ugonjwa unazidi, unazidi, kumbe nini wanaharakisha? Haleluya. Ukisoma tena kile kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka, ile Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 26 hadi 31. Luka sura ya kwanza 26 hadi 31 imeandikwa: mwezi wa sita malaika Gabrieli alituma na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Amen. Unaona mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa sita. Kwa hiyo kalenda ikasema mwezi wa sita malaika ataenda kwa Mariamu na kumpa ujumbe, atatunga mimba, atazaa mtoto wa kiume, ataitwa Yesu. Ataitwa Yesu. Kwa hiyo kuna kalenda za kawaida ambazo zinatuongoza kwenye matukio mbalimbali. Amen, amen. Hata wewe kuna kalenda mbele yako inaonyesha utapata kazi nzuri asipo na kazi. Kalenda ya Bwana inasema mbele yako kuna binti uko hapo hujaolewa. Kalenda ya Bwana inaongea mbele yako utavaa shela na utafunga madhabahu ndoa vizuri kabisa. Hapo ulipo unaishi kwenye kalenda. Unaishi kwenye kalenda. Ndio maana miaka iliyopita wewe unanisikiliza ulikuwa kachanga. Ulikuwa kachanga. Leo umekuwa babu, leo umekuwa bibi, leo umekuwa kijana mzuri, leo umekuwa binti mzuri. Kalenda hiyo Bwana inaonyesha mbele yako kuna ndoa nzuri, mbele yako kuna watoto wazuri, mbele yako kuna maisha mazuri, mbele yako kuna kicheko, mbele yako kuna furaha, mbele yako kuna kuheshimika, mbele yako kuna kumiliki nyumba ya kwako, gari yako, maisha mazuri kabisa. Amen, amen. Hebu angalia mwenzako, mwambie mbele yako kuna faraja. Mtikise weka, mwambie mbele yako kuna faraja. Wanapocheka leo hawajui kalenda ya Bwana. Siku zijazo watakuheshimu, watakuinamia, watasema hatukujua kumbe una Mungu, hatukujua kumbe umefanikiwa, hatukujua si mtu wa kawaida, hatukujua wewe ni mbarikiwa, hatukujua wewe ni mbarikiwa. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa Bwana kwa jina la Yesu. Kalenda imeonyesha mwezi wa sita malaika ametoka mbinguni huyo mpaka Nazareti kwa Mariamu na kumpa habari Mariamu, kalenda imeshasema unatakiwa utunge mimba, unatakiwa uzae toto la kiume, na toto hilo litaitwa mwana wa Mungu aliye juu, na jina lake ataitwa Yesu Kristo, atakuwa mkombozi wa ulimwengu wote. Nini kalenda imesema? Na vivyo hivyo ulimwengu wa roho, kalenda ya Bwana inaongea juu yako, inaongea juu yako. Mbele yako kuna kicheko, kuna faraja, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kumiliki mali, kuna heshima, kuna safari, kuna kuchumbiwa, kuna kuzaa watoto, kuna kuwa na maisha mazuri. Mbele yako kuna kuenjoy. Amen, amen. Mwambie mwenzako mbele yako kuna faraja. Mtikise leo kama mbele yako kuna faraja. Mwambie mbele yako kuna kicheko. Wanakudharau sasa watajikomba komba kwako. Bora waanze mapema una kitu. Amen. Bora waanze mapema kujikomba komba. Wewe waza kwa mfano, waza kwa mfano. Rais Magufuli kama jana rais, si kwa kawaida. Si ndio? Kuna watu wanakaa nao tu. Wanaongea, wanacheza, wanacheka nini? Si ndio? Si ndio? Sasa waza mtu ambaye amemshiba ameoni sana. Leo yuko pale, nafikiri amemwacha. Haitamwacha. Unaona bwana wewe njoo hapo wanakaa bwana. Wewe watu tumetoka mbali bwana. Na hapa masomo yanasema ukikumbuka kutoka, ukikumbuka kutoka, ukikumbuka ulikotoka. Yaani ukikumbuka kutoka kwa matana kunaongezeka. Unawaza yani kipindi kile. Yaani tunavaa bukta. Bukta afu na tai na koti. Hapo tumeulamba. Leo unakalia kiti cha mheshimiwa. Utamwacha huyu jamaa? Mlikuwa mnawinda wote ndege huko porini. Leo pole pole kiti cha mheshimiwa utamwacha? Ukikumbuka ulikotoka kuambatana kunaongezeka.
Wale wapendanao waliooana, unapofikia miaka kadhaa ya ndoa, yaani unawaza kule enzi ya ujana wenu, enzi ya mnacheka sasa kidogo, unapenda muziki wewe, ndio unapenda madini, unapenda disco wewe, kuambatana kunaongezeka. Amen. Mimi nilifanikiwa kumwona babu na bibi mzaa babu, walikuwa vikongwe kabisa kabisa. Nikafika kule kijijini kule, basi wakafurahi, wakanikupatia hivyo, afu wakanipakata kama kadogo hivi. Basi kwa nje hapo wanapanda bila miwa bungala hivi. Basi katika babu na bibi wanagombaniana kuna wakati kunikatia mua pale. Nini kaduku kamekuja. Amen, amen. Siku nyingine unakuta wanagombana kidogo afu wanagongana kidogo. Vibibi yaani kibibi kibabu. Miaka si 80 ngapi, si 90. Mzee kabisa. Nimevikuta kijijini kule. Amen, amen. Kwa wakati mwingine wakiongea tukumbushie ile miaka ya nyuma nyuma, wakati wanaanza mambo yao, unacheka. Unakuta kama mtu anatabasamu. Bwana acha, bwana acha hayo bwana. Ah, Mungu ni mwema, haya acha bwana acha. Amen. Ukikumbuka ulikotoka kuambatana kunaongezeka. Haleluya. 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 Na wewe ambatana na madhabahu hii, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakuinua, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia. Mungu yupo atakusaidia, Mungu yupo atakuinua, Mungu yupo atabadilisha maisha yako, atakutoa hatua fulani kwenda hatua fulani kwenda hatua fulani mpaka kicheko. Naona watu wanabadilika rohoni, naona watu wanabadilika rohoni. Amen, amen. Ukisoma tena ile kitabu cha Habakuki, Habakuki ile sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3 imeandikwa pale. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana, maana njozi hii bado ni kwa wakati wake. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Unaona, wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa. Ehe. Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haitakawia. Kuna watu huko hapa mlishaota ndoto na maisha yana furaha, yatatimia kwa jina la Yesu. Kuna watu huko hapa mliota ndoto umepanda ndege na kwenda nchi za nje, itatimia kwa jina la Yesu. Kuna watu huko hapa mliota ndoto mnamiliki gari nzuri, nyumba nzuri, yatatimia kwa jina la Yesu. Kuna watu huko hapa unaota ndoto umepata kitu fulani kizuri, kitatimia. Mambo yote yanaanza ulimwengu wa roho, alafu anakuja ulimwengu wa mwili. Mambo yote, jambo zuri au baya, linaanza ulimwengu wa roho. Yaani unapata kama fedha mzunguko, kama fedha mzunguko hivi. Inaanzia rohoni, inatembea hivi, inatokea mwilini. Rohoni inaanza rohoni, inakuja hivi, inatokea mwilini. Rohoni inazunguka hivi mwilini. Matukio yote yanaanzia rohoni. Yao mabaya, yao mazuri. Ukiona jambo baya rohoni, ndio maana unashauriwa ufunge na kuomba usambaratishe, ili yale mabaya yasikupate. Ukiona jambo zuri rohoni, liite na kumshukuru Bwana. Liite na kumshukuru Bwana. Amen, amen. Kwa mfano, siku moja nikamwomba Mungu anipe hela za haraka haraka. Nikaomba, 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 afu nikalala. Nilala hivi, nikaota naokota hela. Nikaota naokota hela. Kweli wiki hiyo nakumbuka kanisani, nikapata 500,000 njiani. 500,000 njiani na 10,000 ya chips nikaokota njiani. Na hata napita hapo. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo nimeota na ikatimia. Nikaota na wiki hiyo. Amen, amen. Kwa hiyo jambo likianza rohoni, liwe nzuri litakuja mwilini, liwe baya litakuja mwilini. Unapoona jambo baya rohoni, fanya haraka sana, sambaratisha, vunja, bomoa, kataa. Maana nasema uzima na mauti vimo katika uweza wa ulimi. Ukiona jambo baya rohoni, usikae kimya ukasema Mungu mwenyewe anajua, utavuna mabaya. Mungu anajua, ndio maana amekuonyesha, nataka uombe asikupate mabaya. Ule hapo mgeukie umwambie omba. Ukiona jambo baya lizuie lisitokee mwilini. Ukiona jambo zuri liite na mshukuru Bwana.
Kwa mfano unaota ndoto, wewe ni binti, unaota ndoto umechumbiwa, afu ndoto umeolewa. Amen. Umechumbiwa, ukaolewa, umevaa shela safi. Maana yake Mungu anakuonyesha kwamba mbele yako kuna harusi. Mbele yako kuna harusi. Amen, amen. Amen, amen. Sasa ukiota ndoto kama hiyo unahitaji kuolewa. Unaota ndoto kama hiyo tuna Yesu, navunja, nasababisha, hiyo navunja, nabomoa. Mungu mbinguni na Mungu akushangaa. Utakuwa sister. Amen. Amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndoto nzuri unaiita na unamshukuru Bwana. Ndoto mbaya unaisambaratisha na kuikataa. Zaburi 91:10 anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Unasimama hapo, unasema Baba, katika jina la Yesu, nimeona mabaya kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu nakataa mabaya yote yanayopangwa juu yangu, nasambaratisha mabaya yote katika jina la Yesu, nakataa mabaya, navunja mabaya, naharibu mabaya katika jina la Yesu. Aliyepanga mabaya yamrudie mwenyewe, aliyepanga ajali imrudie mwenyewe, aliyepanga nuksi imrudie mwenyewe katika jina la Yesu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Na unapoomba namna hii, ulimwengu wa roho unazuia mabaya kwako yasije. Yanageuka na kata kona, yanasema amekataa Bwana. Sasa tunakwenda aliyetutuma, yanakula kwake. Ndio maana wachawi wanasema walokole tumekuwa wachawi sababu hiyo, kwa sababu ya hiyo. Amen. Amen. Haleluya. Navunja kalenda za kichawi juu yako kwa jina la Yesu. Navunja kalenda za kichawi juu yako kwa jina la Yesu. Navunja kalenda za kichawi juu yako kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa mabaya yote yanayopangwa juu yako. Nakataa mabaya yote yanayopangwa juu yako. Nakataa mabaya yote yanayopangwa juu yako kwa jina la Yesu. Mimi ninapokuwa na kuongoza haya maneno, nikiona mtu amekaa kibubu wala tamki, mimi nakushangaa kweli. Nakushangaa kweli. Naona kwamba huyu mtu anaelewa au haelewi. Kwa sababu unapoona matatizo, kuna domo la mtu mahali likutamkia. Kuna domo la mtu mahali likutamkia. Ndio maana mabaya kaja kwako. Ili haya mabaya uyaharibu, na wewe unatakiwa utamke. Na unatakiwa usiwaze kukinga kichwa tu uombewe, utapata kipara bure. Hebu mwambie mwenzako weka naye, usiwaze kuwekewa mikono mikono, utaota kipara. Kipara kutokea bahati mbaya mwanamke. Wewe mwanamke ukiwa una nywele za kutosha. Mama una kipara tena. Unataka baba una kipara sawa. Sasa mama, maana nasema nywele ndefu ni fahari kwa mwanamke, bali kwa mwanaume yaaibisha. Mwanaume hatakiwi kuwa na kipara. Mwanamke kuwa na kipara hautakiwi. Ukiwa na kipara mwanamke ni shida. Au unapenda kipara? Wamama, kama kipara nimwombee kipara cha maombi kikutokee. Amen. Kwa hiyo tamka maneno. Tamka napokuwa na kuongoza maneno, fatisha. Usikae kimya. Umekuja hapa ili tubatilishe yale mabaya, yale maneno mabaya yaliyotoka kwako, tuyabatilishe. Mwanga anaweza kuanga mahali, aendi kimya kimya, anatamka maneno. Anatamka, ananuiza. Kabisa, ananuiza, yuko bize. Tena kwa bahati mbaya yuko uchi wa nyama, anakunuizia uchi wa nyama. Haya, wewe umeulamba vizuri bwana. Yaani Mungu wetu ni mzuri sana. Wewe unabadilisha huko, umependeza na shadow na wanja huko fresh. Mungu wetu ni mstaarabu mno. Hebu pigie Yesu makofi. Yesu ni mstaarabu. Mungu azetu wala hana ustaarabu. Vikao vyao nakaa hivi hivi. Ngoma zao wanacheza hivi hivi. Hapo wanacheza mduara, wako hivi hivi. Hamna watoto, hamna baba, hamna mama, hivi hivi na mduara. Hebu acha. Angalia matokeo hapo.
Labda kushangana. Wako busy. Ngoma za kichawi busy. Mshahara ziwa la moto. Mshahara ziwa la moto. Amen, amen. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, mabaya yote yanayopangwa juu yangu narudisha kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Amen. Yohana sura ya 8, sura ya 7 mstari wa 8. Yohana sura ya 8, sura ya 7 mstari wa 8 imeandikwa, kweni nyinyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Maneno haya anaongea Yesu Kristo, anawaambia ndugu zake wakina Yakobo, anawaambia. Unajua Yesu baada ya kuzaliwa Yesu walizaliwa ndugu zake wengine, wakina Yakobo na wengine walizaliwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndugu zake. Sasa maneno yanasema hata ndugu zake walikuwa hawajamwamini Yesu. Yaani kama nafsi yake. Yesu, Pasaka hiyo vipi Pasaka? Panda basi kwenda kula Pasaka. Kama nafsi yake. Lakini Yesu anamwambia, nyinyi nendeni kaleni hiyo Pasaka. Mimi wakati wangu hujatimia bado. Wakati hujatimia, wakati wangu ukitimia nitakwenda. Saa ikitimia nitakwenda. Unajifunza kumbe kila mtu ana wakati wake. Kila mtu ana saa yake. Saa kuolewa, saa kuchumbiwa, saa kuzaa, saa kufanikiwa na saa yake. Kuna saa kuteseka, kuna saa kuenjoy. Kila mtu ana saa yake. Ninaomba saa yako ya furaha itimie kwako kwa jina la Yesu. Saa yako ya kicheko itimie kwako kwa jina la Yesu. Saa ya kuinuliwa kwako itimie kwa jina la Yesu. Saa ya kupona magonjwa itimie kwa jina la Yesu. Saa ya kuwa mshindi itimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukisoma tena kile kitabu kile cha Mithali, Mithali ile sura ya 25 mstari 11. Mithali 25:11 imeandikwa. Mithali 25:11 imeandikwa, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika viano vya fedha. Neno linenwalo kwa wakati wa kufaa, kwa wakati wa kufaa. Huu ndio wakati unaofaa kuvunja kalenda za kichawi, kwa sababu ulimwengu wa giza wamekusudia usivuke mwaka, usivuke mwaka. Ndio maana ilikuwa juzi hapa binti yangu pale Joyce alikosa pumzi kabisa, alikosa pumzi kabisa. Sababu mimi mara nyingi wiki nzima namuona kwa kanisani, niko kwenye ofisi yangu huku kama saa 8 naitwa, hey, mtu anakata roho. Hey, mtu anakata roho. Kweli nasikia sauti ya kuvuta roho. Amen, amen. Tukaanza kuomba hapa usiku saa 8. Omba, omba, omba karibu masaa kutosha. Wakasema huyu hatakiwi kuvuka mwaka. Huyu hatakiwi kuvuka mwaka. Tunaona kile tukijipanga kuja kumuondoa ninyi mnatuzuia. Tunakuja kumuondoa mnatuzuia. Hatakiwi kuvuka mwaka huyu. Nikasema atavuka mwaka. Avuki. Atavuka mwaka. Avuki. Anahangaika, anakosa pumzi usiku. Amen, amen. Tukalitia jina la Bwana, tukalitia jina la Bwana, tukalitia jina la Bwana, hatimaye wakaondoka wote. Wachawi, mapepo, manini wote akaondoka na mwachia. Baada ya hapo nilisikia mwepesi, waliokaa hapo wote wameondoka kifuani. Na ndio walikuwa wanavuta roho kinguvu. Amen, amen. Kwa hiyo hata wewe kuna kalenda ya kichawi, ulimwengu wa giza inataka usivuke mwaka. Na amuru uvuke mwaka kwa jina la Yesu. Na amuru uvuke mwaka kwa jina la Yesu. Na mwaka unapoanza, na amuru uanze vizuri kwako kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kwa jina la Yesu. Uinuliwe kwa jina la Yesu. Uwe na furaha kwa jina la Yesu. Uwe na furaha kwa jina la Yesu. Asiyechumbiwa achumbiwe kwa jina la Yesu. Asiyeolewa aolewe kwa jina la Yesu. Asiyezaa azae kwa jina la Yesu. Asiye na kazi apate kazi kwa jina la Yesu. Asiyekuwa na kiwanja upate kiwanja kwa jina la Yesu. Asiyejenga ujenge kwa jina la Yesu. Asiye na gari upate gari kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kwa jina la Yesu. Uliokopesha na amuru ulipe haki zako kwa jina la Yesu.
Yale mashetani yanayotuma kwako kukuharibia maisha yako, na yaamuru kuanzia leo yakuachie katika jina la Yesu. Yakuachie kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba mikono hii mwaka mpya na mambo mapya. Baba, naomba wale wote waliozuia mikono yangu isishike hela, isishike fedha, isishike dollars, isishike biashara kubwa, mafanikio, isiendeshe gari. Baba, naomba mwaka mpya unaoingia na mambo mapya kwa jina la Yesu. Wale wote wanaonizuia mwaka huu iwe mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waagiza walioiba baraka ya mikono yao, na wanyang'anya, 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 na wanyang'anya kwa jina la Yesu. Haijalishi awe babu, awe bibi, awe shangazi, awe mjomba, awe kaka, awe dada, awe yeyote aliyeshikilia mikono yangu kichawi na mwapisha, achia, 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 achia. Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono na agiza baraka zilizoibiwa na zirudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninarudisha baraka ya mikono yako, ninarudisha baraka ya mikono yako, baraka ya uso wako, baraka ya kinywa chako, baraka ya miguu yako. Ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha baraka ya uzao wako, ninarudisha baraka ya tumbo yako, ninarudisha baraka ya uso wako, ninarudisha baraka ya nyota ya maisha yako, ninarudisha, ninarudisha. Ninashindana na viumbe vya rohoni, ninashindana na viumbe vya rohoni, majini, majoka, mapepo, mashetani, mizimu ya kila aina, naipiga, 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 naichoma moto, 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 naichoma moto. Fire! Baraka zako zote uzipokee kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Wameachia, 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 wameachia kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ukisoma tena kile kitabu cha Mhubiri, naomba tusomee pale fasta fasta, na tuna muda wa kuomba na nataka leo ibada iishe mapema. Mhubiri sura ya 3:1-8, ukipata soma fasta. Mwingine Wafalme wa Kwanza sura ya 14 na mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 19. Mwingine Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 20:34. Mhubiri sura ya 3:1-8. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 14:19. Na Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 20:36, 34. Naomba anza hapo hiyo Mhubiri 3:1-8. Sasa pende maiki. Tusomee hapo haraka.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake.
na wakati wake kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupenda na wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuwa na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kunyosha, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupendeza na wakati wa kuchukiza, wakati wa vita na wakati wa amani.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Je, mtendaji anayo faida gani? Faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona kila kitu, kila mtu ana wakati wake. Hata wewe una wakati wako. Hata wewe unasikiliza na wakati wako. Mwambie yule kanaye na wewe pia una wakati wako. Mwambie yule kanaye wewe pia una wakati wako. Mwambie huu ndio wakati wako wa kupendeza. Mwambie tena huu ndio wakati wako wa kumeremeta. Mwambie huu ndio wakati wako wa kung'aa. Mwambie huu ndio wakati wako wa kucheka. Mwambie huu ndio wakati wako wa kufanikiwa. Mwambie huu ndio wakati wako. Haleluya. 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 Aliweka giza kwenye wakati wako, na ondoa giza hiyo kwa jina la Yesu. Na iondoe hiyo giza kwa jina la Yesu. Na ondoa giza kwa jina la Yesu. Ninaamuru upate wakati wa kucheka, wakati wa kufanikiwa, wakati wa kuenjoy, wakati wa kuheshimika, wakati wa kuinuka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Tusomee hiyo nyingine, Wafalme wa Kwanza 14:19.
Imeandikwa, na mambo yake Yeroboamu,
Ndio. Mambo yake Yeroboamu
ya kupigana na ya kutawala.
Mwekeni maiki vizuri. 1 2 3, rudia. 1 2 3.
Na mambo yake Yeroboamu yaliyosalia ya kupigana na kutawala, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli.
Asante sana. Unaona? Yameandikwa, hebu sema yameandikwa. Yameandikwa. Unaona kwamba kalenda huwa yanaandika matukio mbalimbali. Unaelewa eh? Kwa hiyo ama matukio mazuri ama matukio mabaya. Kwa hiyo kalenda ndio inaandika. Kalenda inaandika. Sasa hapa imeandikwa kwamba huu ni mwaka wa yule pa fulani alifanya 1 2 3. Kwa hiyo hata wewe hiyo kalenda inaonyesha juu yako mazuri au mabaya. Amen, amen. Amen, amen. Tumalizie tena hiyo andiko lingine. Hiyo ni andiko la mwisho lingine. Nyakati wa pili 20:34.
Imeandikwa, na mambo yote ya Yehoshafati yaliyosalia ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika tarehe ya Yehu,
Yameandikwa katika tarehe.
Katika tarehe ya Yehu mwana wa Hanani iliyotiwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli.
Unaona hiyo? Kwa hiyo tarehe imeandikwa matukio ambayo yaliyotendwa na wafalme fulani. Kwa hiyo unapoona hizo kalenda, manake ni utaratibu au ni mpangilio fulani. Ni mpangilio unaandika pale tarehe hii inakumbuka hiki na hiki na hiki. Tarehe hii inakumbuka hiki na hiki na hiki. Tarehe hii inakumbuka hiki na hiki na hiki. Tarehe hii inakumbuka hiki. Sasa unapata tarehe hizi hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza, na wao wana tarehe zao. Na wao wana kalenda zao. Na wao wana kumbukumbu zao. Na wao wana mpangilio wao. Na wao wamepanga tarehe zao. Tarehe zao za kuleta uharibifu kwa wanadamu. Kwa mfano. Amen. Kwa mfano. Leo tarehe ngapi watu wa Mungu? Tarehe ngapi leo? Mwezi wa ngapi? Wa 12. Ndugu zetu wale ugali kichwani nao leo na tarehe yao. Uongo. Ndugu zetu wale ugali kichwani nao na tarehe zao. Mbona hujaelewa tu? Nyinyi mko nchi gani? Wao hawasemi tarehe 20 mwezi wa 12 leo. Wao na tarehe yao. Nani hapa anaweza kukumbuka tarehe ya jamaa ugali kichwani? Hamjadadisi vitu eh? Wale wakaenda zao. Unaweza shangaa kaambia leo ni mwezi wa 6. Unaweza kaambia wa 6, wa 7 au wa pili, eh? Mwezi wa Maana hizo kalenda za kawaida, kalenda za kawaida ambazo Biblia inaonyesha. Lakini kuna kalenda kabisa ulimwengu wa giza nao na kalenda zao. Na ndio hizi nataka leo tuzifanyie kazi. Tuzifanyie kazi. Kwamba ulimwengu wa chawi, ulimwengu wa waganga kienyeji, ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa joka, ulimwengu wa Lucifer na wafuasi wake wamekaa chini ya bahari kule, wameweka kalenda zao za kupeleka matukio kwa watu. Unashangaa mbele yako kuna ajali, unashangaa mara unapata hasara, unashangaa unafukuzwa kazi, unashangaa unaamka asubuhi mgonjwa, unashangaa kwa maana gani? Unashangaa hiki, unafikiri kawaida, kumbe sio kawaida. Ulimwengu wa giza wao wanaangalia kalenda. Kalenda leo ni ya fulani, leo natakiwa leo akabwe leo. Leo ni akabwe. Mapepo kukaba kwa fasta. Nani fulani anakaa sehemu fulani, sehemu fulani hao. Wanakwenda kutimiza kalenda. Kutimiza kalenda ya giza. Kwa mfano yule mjamzito wampe kalenda pale ya kutoa mimba. Tena fulani wewe mimba imetoka. Yale mapepo yanaangalia, leo tena fulani, saa fulani atakiwa mimba itoke. Mapepo yanachoka, yanakwenda. Unashangaa tu matukio mabaya yanakupata. Unashangaa tu unakosa, kwa mfano unashangaa tu siku moja mara ukose la bodaboda, mara ukose la bajaji, mara ukose la gari, mara ujikwae uanguke, mara uangukie moto, mara ujichome. Unashangaa mbona sina makusudio sana. Kalenda nasema lazima leo upate matatizo. Mwingine kalenda inaonyesha lazima leo uvunjike mguu. Kalenda inaonyesha mguu lazima ukatike. Wako kwa juu.